Hii umeianza wewe, juzi ulianza wewe na leo umemalizia wewe kwa hapa, na wiki ijayo ndo tutaanza non-stop, tutakuwa tunakwenda moja kwa moja kwenye safari hii. Wananchi ni waombe sana tuendelee kushiriki kwa wingi katika miradi hiyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaona maendeleo ambayo yanaletwa na viongozi wetu, hasa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuleta mageuzi makubwa ya kuleta miundombinu mbalimbali. Na leo hapa kama tunavyojionea, Mheshimiwa, wewe ni nguli wa masuala ya sheria. Hapa leo hata tutakachokisema chochote, amesema hapa mtendaji mkuu wa mahakama kwamba wewe umekuwa na uzoefu mkubwa. Mimi niseme kwamba jengo letu hili litaweza kutusaidia kuboresha huduma mbalimbali za wananchi, na tumeona kwamba kukamilika kwake tutaweza kuimarisha masuala mbalimbali ambayo yale yaliyokuwa hayakubaliki ndani ya jamii yatakuwa yamepata mwarobaini wake. Mheshimiwa, hayo ni yale masuala rushwa ambayo ni adui wa haki, lakini pia kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, ambapo tulikuwa na juhudi kubwa na ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba tumeweza kupambana kwenye hili. Na mheshimiwa, niseme tu kwamba ripoti ya juzi tu iliyosomwa, mkoa wa Kaskazini Pemba tumeweza kudhibiti na kufanya kazi kubwa kwa kushirikiana na mahakama yetu ya mkoa. Nimshukuru hakimu wa mahakama ya mkoa kwa mashirikiano makubwa ambayo anayatoa. Kwa kweli tunasema kwamba hii yanayofanyika ni mabadiliko, lakini pia wananchi wameweza kuona kwamba haki inatendeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahakama hii kukamilika kwake kwanza kutaweza kuleta ari na mori ya kuwawezesha wananchi kufika kutoa ushahidi. Utenzi umesema kwamba shahidi sio lazima aje hapa, kwa hiyo ataulizwa maswali na ataweza kujibu. Hili ni jambo la kisayansi na tunasema kwamba tumekwenda mbele zaidi, na kama tumekwenda mbele zaidi, wananchi hatuna budi kutoa mashirikiano ili kuona kwamba kesi iwe kesi, lazima kuwe na ushahidi. Kama hatutoi ushahidi, ndugu zangu, tutaendelea kulalamika kusema kwamba sheria haifanyi kazi yake, mahakama haifanyi kazi yake. Kwa hiyo kesi iwe kesi, lazima upatikane ushahidi. Ni washauri wananchi wenzangu tuendelee kutoa ushahidi katika mahakama zetu ili kudhibiti vitendo viovu ikiwemo wizi na masuala mengine ambayo hayakubaliki ndani ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilitaka niyaseme hayo, na kama tunavyojua umuhimu wa siku ya leo, sherehe hizi ambazo zinaendelea, tuna imani kwamba hadi kukamilika kwake tutakuwa tumefanya mambo makubwa ambayo ni huduma za wananchi. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, umwambie kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba tuko pamoja nanyi viongozi wetu, na tutawapa mashirikiano ya kila aina ili kuona kwamba jitihada hizi na juhudi hizi mnazozifanya na sisi wananchi tunaziunga mkono kwa 100%. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa mara nyingine tena. Niwashukuru viongozi wote, niwaambie karibuni sana katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Na nafikiria wengine mmeanza kuuliza uliza vipi, itakuwaje? Hapa niwaambie tu kwamba tuko salama kama jina la mkuu wa mkoa, na mambo haya hayawezi kunoga kama tutakuwa hatupo sote. Waswahili wanasema imba wewe, imba wewe, imba na mimi nipate kuimba. Kama hujaimba sijapata ubeti nikaweza kukuimba. Kwa hiyo haya mambo mheshimiwa, Walio wageni pengine hawajazoea, lakini tunasema kwamba sisi wenyewe Kaskazini Pemba na hasa mimi mkuu wa mkoa, hawa wageni ni wangu kwa niaba ya mgeni rasmi, na niwaambie kwamba tutaendelea hivi hivi mpaka miradi imalizike. Lengo na azma ni kuona kwamba shughuli hizi za shamra shamra ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kuelekea miaka 61 tunayasherehekea kwa pamoja. Kwa hiyo wale ambao wana wasiwasi ni watoe wasiwasi kupita kiasi. Niwaambie kwamba huu ni mradi wa pili, lakini tutamalizia miradi yetu 18 bila ya tatizo la aina yoyote. Naomba mjipongeze kwa kujipigia makofi matatu nyote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima kubwa sana naomba uniruhusu nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Nchi.